Tupatie Biblia kuwa kama taa ya kutuongoza sisi katika nyakati hizi za mwisho. Na ndio ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili 3:16, kuna maneno ambayo Mungu anasema ya kwamba kila andiko lake lenye pumzi lafaa kufundisha wanadamu wote duniani. Hakuna kitabu kingine ambacho inastahili kufundisha na kuongoza wanadamu duniani isipokuwa Biblia. Soma andiko hiyo, Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili 3:16 inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Ndio. Ati kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao
na kuwaonya watu makosa yao na kuongoza
na kuwaongoza na kuwaadhibisha katika haki,
na kuadhibisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili wewe mtu wa Mungu uwe kamili.
amekamilishwa.
Barikiwa sana. Kwanza Mungu anasema maneno yake ambayo yako kwenye Biblia ni pumzi ya Mungu. Sasa kama ni pumzi ya Mungu, ndio inafaa kufundisha watu, ndio inafaa kuongoza watu, ndio inafaa kuonya watu makosa yao. Biblia peke yake ndio kitabu ambacho inastahili kufundisha watu, kuonya watu na kuwaongoza. Sasa maonyo ambayo tutapata lazima Biblia ithibitishe. Mafundisho ambayo inastahili kufundishwa, ndugu yangu na dada yangu, lazima Biblia ikubali, maana ndio pumzi ya Mungu. Biblia si kama gazeti. Biblia si kama vitabu ambayo tunasoma shuleni, ni tofauti kabisa. Kwa sababu Biblia iko na pumzi ya Mungu. Kwanza nikasema mwandishi wa Biblia ni Mwenyezi Mungu na ametumia wanadamu kuandika. Ndiposa Mungu anasema ametupa sisi Biblia kutuongoza na kutufundisha na kutuonya. Lakini katika siku hii ambayo tunaishi, watu wengi wamekataa Biblia kabisa. Watu wamekataa Biblia. Kwanza wenye wamekataa Biblia ni wasomi na wale ambao wanaitwa Wakristo ndio wamekataa Biblia kabisa katika dunia hii. Watu wamekataa Biblia kwa njia gani? Watu wamekataa Biblia kwa njia ya kusoma na kwa njia ya kutenda. Sasa leo hii ukiingia kwa manyumba nyingi za Wakristo, unapata Mkristo ako na TV, ako na uva, ako na kitanda kizuri, ako na kila kitu, lakini Biblia hana. Na ndio kuna hatari ambayo Mungu amepeana duniani. Kwanza Mungu amesema neno lake ndio inastahili kutuongoza na kutufundisha na kuweza kutuelekeza. Maana maandiko yote ya Mungu, Zaburi 12:6, maandiko yote ya Mungu ni safi, ndio inastahili kuongoza wanadamu wote. Biblia ndio kitabu ambayo imebeba usafi wote na tabia yote ya Mwenyezi Mungu. Yaani hakuna kitabu kingine ambacho imebeba tabia za Mungu na tabia za mbingu isipokuwa Biblia. Ndiposa Mungu ametupatia sisi Biblia kutuongoza ili tunaposoma tujue makusudi na mapenzi yake Baba Mungu. Soma andiko hiyo Zaburi.
Zaburi 12:6 inasema hivi: maneno ya Bwana ni maneno safi
Ndio. Unaona ati ya kwamba maneno ya Bwana ni maneno safi
na ni fedha iliyojaribiwa
na ni fedha iliyojaribiwa
karibuni juu ya nchi,
karibuni juu ya nchi.
iliyosafishwa mara saba.
Unaona, yani Biblia imesafishwa na Mungu zaidi ya mara saba. Maana hakuna kitabu kingine ambacho imebeba usafi wa Mungu kama si Biblia. Ndio Mungu ametupatia kutuongoza, kutuelekeza. Na leo hii mtu yote atakayekataa Biblia, jua ya kwamba amekataa maneno ya Mungu. Mtu yote atakayepinga Biblia, jua ya kwamba amepinga mambo ya Mungu. Sasa Mungu ametupa Biblia tufanye nini? 36 34:16 kitabu cha Isaya. Mungu amesema tusome Biblia, lakini leo hii watu hawasomi Biblia, watu hawasomi Biblia leo hii kabisa. Yaani watu wameacha Biblia. Na wenye wameacha Biblia nitakuonesha ni akina nani. 34:16 kitabu cha Isaya.
34:16 inasema hivi Isaya, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Ndio. Ati Mungu anasema tutafute kwenye kitabu chake tukasome.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo,
Ati hakuna mtu atakayekosa kuwapo.
hapana mmoja atakayemkosa mwenzake.
Hapana mmoja Kosa mwenzake
Kwa sababu kinywa cha Bwana, kwa sababu kinywa changu kimeamuru na roho yangu imewakusanya.
na roho. Naona Mungu anasema tusome na kutafuta, yaani tusome na kutafuta, kwa maana Bwana ameamurisha. Lakini leo hii watu hawasomi Biblia. Unapata mtu tangu asubuhi mpaka jioni kazi yake ni kuangalia gazeti. Mtu anachukua gazeti anasoma tangu asubuhi mpaka jioni, lakini Biblia hataki kusoma. Unapata leo hii kwa manyumba ya Wakristo, mtu ako na TV tangu asubuhi mpaka jioni ni kuangalia TV. TV tu ndio. Unaona leo hii kuna vipindi mingi ambayo imeingia katika dunia hii ya leo kwenye TV zetu. Yaani mtu anafadhalisha kuwa na TV kwa nyumba, halafu hiyo TV watoto, wazee, ikifika saa 1. Kwanza siku hizi kuna kipindi ambayo inaitwa kipindi ya Maria. Yaani kipindi ya Maria imeshika watu dunia kabisa. Yaani ikifika saa 1:30, mama, baba, mtoto wamekaa chini kuangalia Maria. Hawasomi. Lakini Mungu amesema tutafute maandiko. Ndiposa leo hii Wakristo wengi leo hii wamegawanyika kwa sababu wameacha maandiko matakatifu. Wameacha. Unapata mtu ananunua TV ya shilingi 30,000, lakini Biblia ya shilingi 700 hana. Hana kabisa. Biblia shilingi 700 hana. Lakini unapata tangu asubuhi mpaka jioni ni kuangalia. Wao unapata vipindi zimeingia. Kipindi ya Baba Shirandula, kipindi ya Maria, yaani vipindi nyingi tu. Yaani baba na mama lakini ndio unaona nyumba nyingi leo hii watu wanakosana kwa sababu wameacha mambo ya Mungu. Lakini chenye Mungu anataka sisi Wakristo tufanye ni hii. 17:10 Matendo ya Mitume. 17:10 kitabu ni cha Matendo ya Mitume mpaka 11. Kuna wakati mmoja Paulo alipokuwa akihubiri.
10:17 kitabu cha Matendo ya Mitume 17:10.
Nasema ndio.
Inasema hivi:
Huyu ni Paulo anayehubiri Beroya.
mara hawa ndugu wakawapeleka Paulo na Sila
Ati hao ndugu akapeleka Paulo na Sila usiku mpaka Beroya.
usiku hata Beroya. Nao walipofika huko
Ati walipofika Beroya,
wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
ati wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
Watu hawa walikuwa wangwana kuliko wala Thesalonike,
Watu wao wa Beroya, ati watu wa Beroya walikuwa ungwana sana kuliko wengine wa Tesalonike.
kwa kuwa walipopokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
Ati walipohubiriwa na kulipokea kwa uelekevu wa moyo,
wakayachunguza maandiko kila siku,
ati wakachunguza maandiko kila siku.
waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo.
Unaona, watu wa Beroya walihubiriwa kama sisi. Walipohubiriwa hawakuenda kuona TV usiku. Hapana. Walihubiriwa wakaenda wakachunguza maandiko, wajue kama hii mambo imetoka kwa Mungu. Ndio leo hii Mungu anataka watu wote wakuwe kama watu wa Beroya. Lakini leo hii Wakristo wa leo, nazungumza na Wakristo Waislamu baadaye. Wakristo wa leo hii ni Wakristo kwa midomo, lakini kwa mambo ya Mungu ya utendaji hawapo kabisa. Sasa watu ambao wamekataa Biblia si watu wengine, ni watu wenye wanaenda kanisani Jumapili na Jumamosi. Wao ndio wamekataa Biblia. Na wamekataa Biblia kwa njia gani? Kwa njia ya kutokusoma. Unapata mtu hako na Biblia lakini imekuwa mzigo kwake kusoma. Yaani anaweka Biblia tangu Monday, ikifika Sunday anachukua kakabati anapangusa, alafu anaenda naye kanisa. Hii siku nyingine asomi. Ikifika kanisani mchungaji atasoma neno moja, arudi akuja afunike Biblia mpaka tena Jumapili yenye inakuja. Ndio unaona wakati shetani anapokuja anakupepeta kama ngano kwa sababu haujui maandiko. Na ili tuweze kushinda shetani, ndugu zangu na dada zangu ambao wako katika uwanja huu na wanasikia sauti huu, ili tumshinde shetani na kujua lengo lake, ni lazima tujue maandiko. Hata Yesu, ujue nilishangaa sana Wakristo leo hii wamedanganywa kwenye makanisa. Wanaambia ili mtoe shetani, kanyageni shetani. Shetani ishindwe. Tunafunja shetani. Wacha niwaambie, shetani hamwezi kanyaga na miguu mkaweze. Yesu halijaribiwa na shetani kama sisi tunavyojaribiwa. Na Yesu hakukanyaga chini ndiposa akashinda shetani. Sikiliza Yesu, Mathayo 4 mstari wa 5. Yesu alimshinda shetani kwa kujua maandiko.
Ili tujue njia ya shetani na tujue dini ya kweli. Maana leo hii makanisa zimejaa kabisa. Yaani makanisa zimekuwa mingi kuliko vibanda. Yaani yamejaa. Kwa sababu gani makanisa ni mengi? Kwa sababu watu wa Mungu waliacha mambo ya Biblia. Baada ya kuacha mambo ya Biblia wakatunga zao. Unaye watu wenye wanafuata wao wakakataa. Sasa sikia vile Yesu anasema Mathayo 4:4 hapo.
Mathayo 4:4.
Asoma 5 kwa haraka.
5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu,
Ati shetani akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia Yesu,
akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu,
ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini Yesu.
jitupe chini, kwa maana imeandikwa,
Sasa sikia, shetani anamwambia Yesu kwa maana imeandikwa. Yaani shetani anajua maandiko hata kuliko mimi na wewe. Na akamwambia Yesu kwa maana imeandikwa, teremka chini.
kwa maana imeandikwa, atakuagiza malaika zake
Ndio shetani akatoa maandiko, na ni kweli kwenye kitabu cha Zaburi yale maneno ambayo shetani alisema ndiyo imeandikwa kwenye Zaburi. Kwa maana wataagiza malaika wakuja fanyaje?
na mikono mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa. Unaona, shetani akamwambia Yesu, si ujiangushe chini, kwa sababu imeandikwa kwenye Zaburi, malaika watakuja kukushikilia usije ukajikwaa. Yesu aliposikia shetani ametoa maandiko na ni kumjaribu Yesu, Yesu akajibuje? Soma 7.
7 inasema Yesu akamwambia,
Ndio Yesu akamwambia shetani, tena imeandikwa.
tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Yaani ili tushinde shetani lazima tujue maandiko kama Yesu, si kukanyaga shetani chini na miguu. Mpaka siku hizi kuna wimbo inaimbwa, mateke mateke, tutapiga shetani mateke. Yaani shetani utapiga teke, ndugu yangu, utaweza? Shetani hawezi pigwa mateke. Vita vyetu si ya mwili ya mateke na mangumi. Waefeso 6:11. Vita vyetu ni vita ambayo Yesu alipigana, si ya mangumi na mateke. Mpaka siku hizi nyimbo zinaimbwa jamani, hata unashangaa. Kwa sababu gani leo hii? Kwa sababu watu wameacha Biblia. Soma hapo,
Kitabu ni cha Efeso 6:11.
twende kazi.
Vaeni silaha zote za Mungu
Sasa Yesu anatuambia tuvae silaha zote za Mungu kama Yesu jinsi alivyovaa,
mpate kuziweza kupigana hila za shetani.
ili tuweze kupiga ile ya shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi wa pepo wabaya
juu ya majeshi wa pepo wabaya.
katika ulimwengu wa roho.
Ati katika nini?
Ulimwengu wa roho.
Yaani vita vyetu si ya mateke na mangumi. Vita vyetu ni kujua maandiko matakatifu. Tuweze kupiga shetani na maandiko, si mateke. Watu wameenda kanisani, unasikia kanisani leo wakati watu wanatoa pepo, watu wanatoa shetani, wanakimbisha shetani, watu wanapiga makofi, riswa shetani toka. Shetani huwezi piga makofi akatoka, huwezi. Ili tuweze kushinda shetani, ndugu zangu, Yesu amesema lazima tujue maandiko. Wakati moja Yesu akaambia kina Petro na wanafunzi wake, kila mtu achukue upanga wake twende kwenye kazi. Petro akachukua panga ya kawaida. Wakati askari walipokuja, Petro akachukua ile panga yake ya kawaida ya kukata miti, akakata Malko masikio. Maana Petro hakujua panga ni nini. Panga ambaye Yesu alizungumzia, Waefeso 6:17, Biblia inasema ni neno la Mungu. Soma andiko hiyo. Yaani leo hii watu wameacha Biblia kabisa. Watu wameacha Biblia kabisa. Hata leo hii ukiuliza mtu, we imani yako yenye unaamini yako kwenye maandiko, takwambia ndio ilianza zamani. Lakini kuproof kwenye maandiko haipo. Soma andiko hiyo.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu
Tena pokeni chepeo ya wokovu.
na upango wa Roho ambao neno la Mungu.
Kumbe upanga ni nini?
Ni neno la Mungu.
Ndio Mungu anataka tuwe nayo. Yesu akaambia wanafunzi wake, uzeni kila kitu mlivyo nayo, mnunue upanga ambaye ni neno la Mungu. Ndio Yesu anataka uwe na Biblia kuliko vitu vyote. Leo hii unashangaa mtu anaenda kanisani, Amevaa suti vizuri, amevaa tai, amevaa nguo ndefu, anaenda kanisani kabisa asubuhi na mapema, amebeba sadaka, amebeba fungu la kumi, amebeba tishu, amebeba handkerchief, lakini Biblia hana. Ndio ukiingia kwenye makanisa mengi leo hii Trans Nzoia hapa, watu wamejaa makanisani, wamejaa kabisa, lakini Biblia hawana. Hawana. Kwa sababu gani? Yesu anasema hivi, Mathayo 7, Mathayo 18, kama sija 15, sorry. Mathayo 15 mstari wake ni wa 8. Sasa wale ambao wamekataa Biblia ni hawa. Wanasema wanamjua Mungu, lakini kwa vitendo vyao wanamkataa Mungu. Soma andiko hiyo.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa ni Wakristo, wanaambiwa watu hao wananiheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao, ati mioyo yao iko mbali nami.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure,
Kumbe wanamwabudu Mungu, lakini si kwa kweli, wanamwabudu Mungu bure.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Nini? Ya nani? Unaona, ati watu wanaenda kanisani wanamwabudu Mungu, wanafundisha, lakini si mafundisho ya kweli, ni mafundisho ya wanadamu. Leo hii watu wamepokea mafundisho ya wanadamu kwenye makanisa mengi sana, badala ya mafundisho. Kama mfano, natoa tu mfano na nataka kuzungumzie kwa sababu tuko na vipindi mbili. Kuna kipindi ambayo unaona hii picha tumeweka hapa, tutafundisha juu ya unabii. Tutakuwa na sinema jioni, tutakuwa na sinema, tutaonesha watu picha. Na kabla tujaanza kuonesha, fundisho ya kwanza inahusiana na wokovu. Sasa Yesu amesema watu wanamwabudu bure wakifundisha maagizo ya wanadamu. Na ni kweli leo hii watu wamefuata maagizo ya wanadamu. Kwa mfano, kuna fundisho ambayo inaitwa ubatizo. Yaani ubatizo, kuna ubatizo ambao wanadamu wamebuni ambayo haipo kwenye Biblia, lakini wamebuni na wako kanisani nayo, tena wanaabudu Mungu. Lakini ukichunguza kwenye Biblia, ubatizo unaobatizwa si wa kweli. Sasa sikiliza vile Biblia inasema. Yesu anasema hivi, Marko 10:38 na 39. Yaani watu wako na mafundisho ya uongo, na mafundisho ya uongo moja yao ni ubatizo. Kesho nitazungumzia kifo cha Yesu na watu watashangaa sana jinsi Yesu alivyokufa. Kisha waongo wakaja na mafundisho ya wanadamu wakasema Yesu hakufa. Sasa leo hii nazungumzia juu ya ubatizo, jinsi watu wameacha mafundisho ya kweli na kisha wakafuata mafundisho ya uongo. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko 10:38 na 39. Haya, mwenye anaandika andike tu. Kama ni vizuri uwe na kalamu na karatasi ili uweze kuandika, kwa sababu ni vizuri mtu wa Mungu anaposikia ni vizuri anaandika, alafu anaenda na anathibitisha mwenyewe hii maneno ni kweli. Na kama leo hii siku yetu ya kwanza, kesho tunakuomba sana ukuje na Biblia yako. Kama uko kazini unasoma nasi tunasoma, itakuwa ni jambo nzuri sana. Yaani Mkristo wa kweli ni mwenye anabeba neno lake kila wakati, wakati wowote tu. Kwa sababu leo hii kuna mafundisho ya uongo kabisa. Kwanza kabla hujasoma hiyo, hebu nipatie waraka wa pili wa Timotheo 4 mstari wake ni wa 3. Waraka wa pili wa Timotheo 4:3 inasema
Inasema hivi: maana utakuja wakati
ati maana kutakuja wakati,
watakapokataa mafundisho yenye uzima,
ati kutakuja na wakati watu watakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
ila kwa kufuata nia zao wenyewe.
watajipatia walimu makundi makundi,
Ati watu watajipatia walimu makundi makundi. Ndio unaona makanisa ni makundi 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 kila mahali, kwa sababu Yesu alizungumzia hati kutakuja wakati watu watakataa ukweli na kisha watajipatia walimu makundi makundi. Teremka chini. Nao
nao watajiepusha wasisikie yaliyo ya kweli.
watajiepusha. Yaani itakuja wakati ambao watu watakuwa na makundi yao, tena watajiepusha wasisikie ya kweli. Yaani watu watajiepusha na maneno ya kweli. Sasa kama umejiepusha na maneno ya kweli, si utafuata ya uongo?
Haya, teremka chini usikie.
Na kusigeukia hadithi za uongo.
Na kugeukia. Watu watageukia hadithi za uongo kama moja wao ya ubatizo. Leo hii tunataka tuzungumzie. Teremka chini.
5.
5.
Mbali wewe uwe na kiasi katika mambo yote,
Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote.
vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili.
Ndio. Kuna penye umeruka.
Pale nasema ya kwamba
Anasema watakuwa wanajifundisha kila wakati, lakini watafikia kweli. Nadhani ni mstari wa 4.
ili nasema hivi, nao watajiepusha wasikie yaliyo kweli
Ndio. Watajiepusha wasisikie aliyo kweli.
na kusigeukia hadithi za uongo.
Watageukia hadithi za uongo. Sasa leo hii watu wamegeukia hadithi za uongo kabisa. Sasa hadithi hii ya uongo ambayo watu wamefuata, moja yao ni ubatizo. Sasa Yesu anasema hivi, Marko 10 mstari wa 38 mpaka 39.
Marko 10, Yesu akamwambia, hamjui ni mnaloliomba?
Marko 38 mpaka 39. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba?
Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi?
Mnaweza kunywa kikombe ninywacho mimi?
Au kupatizwa ubatizo nipatizao mimi?
Ama ubatizo niliobatizwa mnaweza batizwa?
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambia Yesu, tunaweza.
Yesu akawaambia, kikombe changu ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo niliobatizwa mimi, na ubatizo niliobatizwa mimi, na ubatizo niliobatizwa mimi
Yesu akamwambia, kikombe changu ninywacho mimi mtakinywea. Ati nini? Rudia tena. Na ubatizo niliyobatizwa mimi Yesu.
mtapatizwa.
Kumbe Yesu anataka tubatizwe ubatizo aliyofanya nini?
Aliyepatizwa.
Sasa ubatizo wa Yesu aliyobatizwa ni ubatizo upi? Kwa sababu leo hii watu wamebuni ubatizo tofauti tofauti kabisa. Kuna wengine nimeshangaa sana, hata nikashtuka. Kuna watu ambao wanawekea watu bendera mbele, yaani bendera ndio ubatizo. Yaani nashangaa, bendera ndio unawekea bendera alafu unapita bendera, ndio ubatizo wa siku hizi. Kuna wengine wananyunyuzia watu maji. Ujue tulipokuwa shuleni tuliambiwa kunyunyuzia maana yake ni irrigation. Mboga ndio inanyunyuziwanga maji, nyanya inanyunyuziwa maji. Lakini leo hii nashangaa mpaka kanisani leo hii watu wananyunyuziwa maji kanisani wakisema ni ubatizo. Wengine wanaruka moto. Unapata umeasha moto, halafu mtu anapita ndani ya moto mbio mbio. Taonesha kwa picha mtashangaa. Mtu anapita kwa moto ndani. Wengine nilishangaa hapa Western, yaani pastor akaambia washiriki wote, Jumapili ijayo tutakuwa na ubatizo. Tutakuwa na ubatizo mkubwa kabisa. Watu wangapi wanataka ubatizo? Watu wakainua mikono kwa kanisa. Halafu akaambia yule mwenye anataka ubatizo lazima aende nyumbani kwake achinje kuku. Halafu akichinja kuku apike kuku na aweke supu nyingi. Halafu hiyo kuku usije ukakula, ulete kanisani Jumapili. Washiriki wenye walikuwa wanataka ubatizo wakaenda wakafanya hivyo, maana wameamrishwa na mchungaji. Wakaenda kila mtu mwenye alitaka ubatizo akachinja kuku, akaleta kuku, akaleta pamoja na supu vile alikuwa ameambiwa. Alipofika kanisani, ule mchungaji akamwambia watu wote wenye walikuwa wametaka ubatizo, kila mtu akaleta kuku yake imepikwa vizuri, kila mtu alikaranga staili yake. Walipoleta kanisani, mwishowe hizo makuku zote zikasanywa, halafu ikawekwa kwa nyumba ya mtu pale penye mchungaji anafanyia maombi, alafu ile supu zote zikachanganywa, alafu sasa mchungaji akawekwa kwa besheni, akachukua kikombe, kila mshiriki anakunywa kombe moja ya supu, amepatizwa. Yaani unachotewa kombe moja ya supu unapatizwa. Ukikunywa supu na ujue nyama ulipeana. Sasa nyama nashangaa ilienda wapi? Ndio unashangaa leo ubatizo ni mengi kabisa. Yaani ubatizo leo ambayo watu wamebuni. Sasa tuulize Yesu kwanza. Yesu, wewe ulipatizwa aje? Mathayo 3 mstari wa 13 mpaka 16.
Mathayo 3:13.
Ndio.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani
Wakati huo Yesu akatoka Galilaya mpaka Yordani.
kwa Yohana ili apatizwe.
Yesu akatoka Yordani, Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili Abatizwe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Lakini Yohana akataka kumzuia Yesu akisemaje? Ati Yohana akamwambia Yesu, mimi nahitaji kubatizwa na wewe Yesu, na wewe unaja kwangu?
naye waja kwangu?
Ehe.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akamwambia Yohana hivi, kubali hivi sasa Yohana.
kubali hivi sasa, kwa kuwa hivyo ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
Oh, unaona Yesu akamwambia Yohana, kubali, kwa maana hivi ndivyo inavyostahili kupasa kutimiza haki yote ya Mungu. Kumaanisha ubatizo ni kutimiza haki ya Mungu. Sasa ubatizo huo ni gani? Teremka 17.
Basi akakubali.
Yesu Yohana akakubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Ati Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
inasema alinyunyuziwa maji.
Hapana,
Lakini leo inashangaa watu wananyunyuziwa maji kanisani. Yaani kanisa ni kubwa alafu watu wananyunyuziwa maji. Jamani, kanisa yenye inanyunyuzia watu maji si kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu, Yesu mwenyewe alibatizwa ndani ya maji. Akapanda kutoka wapi?
majini.
Majini. Sasa tuulize Biblia, maana ya ubatizo ni nini? Wakolosai 2:12. Kwa sababu leo inashangaa watu wanabatizwa kwa kunyunyuziwa, wengine wanaruka bendera. Unashangaa mtu kabisa unaruka bendera. Jamani ndugu zangu, hata kama hukuenda shule, jiulize tu, wapi Yesu alipita bendera akabatizwa? Hata kama hujui kusoma, jiulize tu. Kwa sababu Yesu ametoka Galilaya mpaka Yordani ili abatizwe. Yaani Yesu alitoka kwao akaenda mpaka kwa mto kubatizwa. Hey, soma andiko hiyo.
Kitabu cha Wakolosai 2:12.
Ndio.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Yaani tu ubatizo maana yake ni kuzikwa pamoja naye katika njia ya ubatizo.
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye.
Unaona, wakati mtu anapobatizwa anaingishwa ndani ya tumbo ya maji ambayo inafananishwa na kaburi. Mimi sijaona mtu wakati amekufa, wakati wanapomweka kaburini anazikwa nusu, anafunikwa kabisa. Vivyo hivyo ubatizo umefananishwa na kufa. Wakati mtu anapozikwa kaburini, vivyo hivyo yule ambaye anaamini anabatizwa kuingishwa ndani ya maji. Maana ya ubatizo ni kuzamishwa ndani ya maji. Sasa tuulize, wakati watu walipobatizwa kwenye Biblia walibatizwa aje? Kwanza Yesu anasemaje? 11:29 Mathayo. Yesu anasema tujifundishe kwake Yesu. Yaani tujifundishe kwa Yesu. Usijifundishe kwa mchungaji. Hata mimi usijifunze kwangu mimi, hata mimi naweza kosea. Lakini tujifundishe kwa Yesu. Yesu yeye halifanyaje? Yesu yeye mwenyewe anasemaje? 11:29.
Kitabu cha Mathayo 11:29.
Inasema Yesu anasema tujitie nira yake.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
Yaani Yesu anataka tujifunze kwake.
kwa maana mimi ni mpole.
Kumbe Yesu anataka tujifundishe kwake. Sasa tukijifundisha kwa Yesu, Yesu wewe tumuulize, ulibatizwa wapi? Yesu anasema nilibatizwa kwenye mto. Sasa kama wewe unajifundisha kwa Yesu, wewe umebatizwa wapi? Unaruka bendera. Yesu aliruka bendera. Unang'olewa jino. Yesu aling'olewa jino. Kwa maana leo hii watu wamebuni ubatizo wao. Sasa tuulize watu ambao walifuata tabia za Yesu kama nani? Matendo ya Mitume 8. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoka Ethiopia, Mkushi. Anatoka Ethiopia kwenda kusikia injili Jerusalem. Alipofika kule, anarudi, ibada imeisha, anarudi kwake Ethiopia, amekalia gari lake. Alipokuwa akirudi, alikuwa msomi wa Biblia kabisa. Alikuwa mtu mwenye anapenda Mungu kabisa. Sasa wakati anaposoma mambo ya Nabii Isaya hakakosa kuelewa. Roho Bwana akamwambia Filipo, Filipo, ule mtu ananipenda, hebu songea gari humweleza habari ni ya nani? 34 inasemaje?
34 kitabu cha Matendo ya Mitume 8.
8:34.
Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu
Yule towashi akamwambia Filipo, akasemaje? Na kuomba nabii huyu Isaya.
asema maneno haya kwa habari ya nani?
Ati huyu nabii Isaya anasema haya maneno kwa habari ya nani?
Na ni habari zake mwenyewe au ni ya mtu mwingine?
Ati habari zake ama mtu mwingine?
Filipo akafunua kinywa chake,
Filipo akafunua kinywa chake akamuhubiria.
naye akianza kwa andiko hilo hilo
Akaanza kwa ile andiko ya nabii Isaya.
Akamhubiri habari njema za Yesu.
Kumbe Isaya alikuwa ameandika habari njema za Yesu.
Wakawa wakielekea njiani,
Ati walipohubiriwa habari njema za Yesu wakawa wanaelekea njiani, ati wakafika kwa mto penye iko maji.
wakafika pahali penye maji. Yule towashi akasema,
Yule towashi akasema, tazama Filipo,
tazama, maji haya, nini kinanizuia nisibatizwe?
ati sijui maji, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako, ukiamini kwa moyo wako wote,
Filipo akasema, ati nini? Ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
inawezekana. Akajibu akanena, naamini kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akajibu akanena, yule towashi akasema, ninaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Akajibu akanena, akaamuru lile gari lisimame.
Akanena. Filipo akamurisha ile gari, simamisha gari bwana.
Wakatelemuka wote wawili majini,
Ati wakenda Filipo na yule mwenye aliamini Mkushi, wote wakaenda majini.
Filipo na yule towashi naye akampatiza.
Ati akampatiza.
Kisha alipopanda kutoka majini,
Kisha ati alipopanda wapi? Au unasoma vibaya, alinyunyuziwa.
hapana, alipopanda kutoka majini, hapana,
Hakunyunyuziwa. Alipopanda kutoka majini.
ndiyo Roho wa Bwana akamnyakua Filipo.
Unaona, huyu ni mtu mwenye aliamini habari za Yesu. Alipoamini habari za Yesu akasema, mimi nahitaji kubatizwa na maana nimeamini na maji iko hapa. Akabatizwa kwenye maji mengi. Alipobatizwa akapanda kutoka majini, maana alikuwa ndani ya maji. Sasa wewe jiulize, wewe mwenye umwamini Yesu, umebatizwa kwa ubatizo gani? Kama ulinyunyuziwa maji, hii ni sarakasi ulifanyiwa. Kama uliruka bendera, sarakasi ulifanyiwa. Kama uling'olewa jino, sarakasi ulifanyiwa. Chenye Yesu anataka uweze kumfuata. Sasa mimi nashangaa siku hizi kuna watu wenye mpaka wanasalamiana. Ati watu wanasalamiana ni ubatizo. Salamu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, unasalamiana umebatizwa. Lakini Biblia inasema hapana. Ubatizo ni mmoja. Waefeso 4:5, ubatizo ni moja. Alafu naona masaa picha karibu inafika. Ningomba sasa waanze connect hiyo. Masaa picha imefika ili tuweze kuendelea. Kitabu
Waefeso 4, Waefeso 5:4, 4:5.
5. 5:4, barikiwa sana. Inasema Bwana mmoja, yaani imani ni moja,
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
kumbe ubatizo ni moja.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote, ndani ya yote.
Asante. Yaani Mungu anasema ubatizo ni moja tu. Hilo ubatizo ambayo Yesu alibatizwa kwenye maji, hiyo ndio ubatizo ambayo watu wote wanapoamini lazima wabatizwe. Sasa tuulize, watu wanastahili kubatizwa wakipelekwa kunyunyuziwa maji ama wapi? Kitabu cha Yohana 3:22 mpaka 23. Watu wanastahili kubatizwa kwenye maji mengi, si kunyunyuziwa. Ndugu yangu, dada yangu, kama ulinyunyuziwa maji, enda umuulize mchungaji vizuri. Mchungaji, imeandikwa hivi kwa Biblia, Yesu alinyunyuziwa maji? Muulize. Maana leo hii nashangaa mpaka leo hii watu wananyunyuziwa maji kabisa kwa kanisa, ni ubatizo, uongo kabisa. Yaani leo hii watu waliacha ukweli kisha wakafuata uongo. Mimi nashangaa mpaka wengine wamechimba maji kwa kanisa. Yaani watu wamechimba swimming pool kwa kanisa. Wacha niwaambie kitu kimoja. Yesu alidumu siku zote hekaluni. Siku zote alikuwa hekaluni. Na ilipofika siku ya kubatizwa kwake, alitoka hekaluni akaenda mtoni. Sasa leo hii tuulize watu, hebu ndugu yangu nipatie kwanza kitabu cha Luka 22:19 ama 19:22. Yesu siku zote alidumu hekaluni, lakini alitoka kwenye hekalu akaenda mtoni kubatizwa. Lakini leo hii wengine wamechimba kwenye mahekalu zao maji, wanabatizwa watu kwenye swimming pool. Pudu, wamebatizwa swimming pool kwa kanisa ndani. Lakini nashangaa Yesu alitoka kwenye kanisa akaenda mtoni akabatizwa. Alipobatizwa akasema, fuateni mimi. Tufuate Yesu. Hebu soma kitabu cha Yohana. Nilikuwa nimesema Yohana ngapi? Yohana 3:22.
Kitabu cha Yohana 3:22.
22 mpaka 23.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Nafikiri imefika pale, inasema 23.
Ndio. Angalia nakalia kiti kwanza. Wewe ndugu yangu ungaunga tu hizo. Kalia kiti alafu usisumbuliwe. Keti kwa kiti. Alafu ndugu yangu uketi pale usikie Injili.
Luka ngapi? Yohana
Yohana 3:22.
3:22 nasema hivi.
Inasemaje?
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake
Baada ya hayo ati Yesu na wanafunzi wake
walikwea mpaka nchi ya Wayahudi.
ati walikwea mpaka nje ya Wayahudi.
Akashinda huko pamoja nao,
Ati Yesu na wanafunzi wake wakashinda huko pamoja nao, akapatiza.
akapatiza. Yohana naye alikuwa akipatiza huko Ainoni
Ati Yohana naye ati alikuwa akipatiza huko Ainoni karibu na Salamu.
karibu na Salamu, kwa sababu
Ati nini? Rudia tena.
huko kulikuwa na maji tele.
Kulikuwa na nini? Yaani watu walienda kutafuta penye iko maji mengi ndiposa wabatizwe. Lakini leo inashangaa mtu anachukua bendera anabatiza watu. Tuulize Mungu, wewe Mungu unakubali ubatizo wa bendera? Kwanza Mungu anasema nachukia kabisa bendera, nachukia. Mungu amekataa ubatizo wa bendera. Yaani unashangaa mtu kabisa anavaa suti white kabisa, amevaa suti ya white alafu anabatizwa kwa bendera. Jamani ndugu zangu, Biblia gani ambayo watu wanasoma leo hii jamani? Ni Biblia gani ambayo watu wanasoma leo hii? Sikiliza vile Yesu anasema ubatizo wa bendera haupo kwenye Biblia. Kwanza Yesu anasema amekataa habari za bendera, amekataa kabisa. Yeremia 4:22.
Kitabu cha Yeremia 4:21.
Inasema Mungu anasema ondoeni hizo bendera kwenye makanisa.
Niondoleni bendera hata lini na kusikia sauti ya tarumbeta?
Hata lini? Yaani watu wako na bendera na wako na tarumbeta. Unasikia bum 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 bum. Na Mungu anasema niondoleeni, hebu rudia ndugu yangu, niondoleeni bendera.
Niondoleeni bendera hata lini na kusikia sauti ya tarumbeta?
Hata lini? Hata lini nisikie sauti ya tarumbeta?
Kwa maana watu wangu ni wapumbavu,
Kwa maana watu wangu, yaani watu wa Mungu kabisa, wameacha kuwa watu wenye akili, wamekuwa pumbavu.
hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili.
Hatu hawamjui Mungu. Unaona jamani, yaani watu wameshika ubatizo wa bendera. Mungu anasema ondoeni hizo bendera kwa sababu watu wangu wamekuwa watoto wajinga, wapumbavu. Kwa sababu leo hii jamani, mtu anabatizwa kwa bendera halafu kanisani anaenda. Jamani, ni Yesu gani ambaye watu wanamwabudu kwenye kanisa jamani? Huyu ni Mungu yupi anayeabudiwa? Ni Mungu yupi huyu anayeabudiwa wakati watu wanaponyunyuziwa maji? Yesu hakunyunyuziwa maji, Yesu hakuruka moto, Yesu hakubatizwa kwa bendera, halafu wewe unaenda bendera. Hai jamani, jamani. Sasa watu wametunga mambo yao wenyewe kwenye makanisa yanayoonekana kana kwamba iko na hekima. Wakolosai 2:23 ama 1:23 ndio mzuri zaidi. Wakolosai 1:32 ama 23, Wakolosai 1.
Wakolosai 1:2-23.
2:23 inasema mambo haya
Inasema hivi, mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima
ati mambo haya ambayo watu wametunga yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna za ibada.
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Yaani Mungu akiwa mbinguni anaona kuna watu wenye wametunga ibada zao wenyewe. Kuna ibada ambayo watu wametunga wenyewe, ibada za ubatizo, za kuruka moto, watu walitunga. Yaani watu walikaa chini kisha wakatunga. Tutapatizaje? Yesu yeye alibatizwa kwa maji mengi. Sisi nasi tutunge yetu, tupeleke watu kanisani na tuwanyunyuzie. Mpaka leo nashangaa mpaka watoto wadogo wanapatizwa. Yaani watoto saizi hawa wanapatizwa jamani. Watoto kama hawa, Biblia inasemaje? 19:13 Mathayo. Yesu akasema acheni watoto wote waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Walipokuja kwa Yesu, Yesu hakuwapeleka mtoni. Sikia Yesu alisemaje?
Kitabu ni cha Mathayo 19:14.
19:13.
13 inasema hivi, ndipo akaletewa watoto wadogo
Inasema ati Yesu akaletea watoto wadogo.
ili aweke mikono yake juu yao.
Akumbe watoto wanafanyaje?
Wanawekewa mikono juu yao.
Lakini leo unashangaa kwa makanisa watoto kama wanachukua wananyunyuziwa maji. Kwanza watoto, acha niwaambie. Msikubali ubatizo wa kunyunyuzia maji. Mnasikia? Ubatizo wa kunyunyuzia maji ni ya uongo kabisa.
Yesu anasema acheni watoto wote waje kwangu. Walipokuja kwa Yesu aliwawekea mikono, hakuwabatiza. Sasa wenye wanastahili kubatizwa ni akina nani? Hao ndio tunastahili tutafute kabisa. Kwanza Biblia inasema hivi, mtu akiamini, Marko 16:16 nikimalizia. Lakini watoto wadogo wanawekewa mikono. Lakini leo unashangaa kanisa inabatiza mpaka watoto wadogo. Udanganyifu kabisa kabisa, mkubwa kabisa. Udanganyifu kabisa. Yaani watu wamefuata mafundisho ya udanganyifu. Wameacha mafundisho yenye kweli na uzima. Kitabu cha Mathayo, Marko 16:16.
Kitabu cha Marko 16:16. Aaminie na kubatizwa na kubatizwa.
Aaminie. Mungu anasema kwamba mtu anayeamini ndiye anastahili kubatizwa. Aaminie. Yaani mtu mzima mwenye amejua kibaya na kizuri. Lakini mtoto wa miezi moja, mtoto wa wiki moja, yeye anaamini nini? Biblia inasema aaminie na kubatizwa. Ndiposa hata Yesu alipobatizwa, hakubatizwa akiwa mtoto mchanga, alifikisha miaka ngapi? Miaka 30 akapelekwa mtoni. Akaenda mtoni. Hakuenda kwa kisima ya kanisa. Mpaka leo hii watu wamechimba kisima kanisani. Mpaka sasa makisima kanisani, wengine hata wanashtuka wanasema hii makisima yenye watu wamechimba kanisani za nini? Ni makaburi ama ni nini? Lakini si makaburi, ni watu wametenga iwe kwa sababu ya ubatizo. Sasa Yesu anasema acheni hayo, endeni kwenye mto. Yesu anataka ubatizo ambao yeye mwenyewe alibatizwa. Sasa kama ulibatizwa kwa kuruka moto, kwa kunyunyuziwa maji, haukubatizwa, Yesu anasemaje? Yesu anasema njoo sasa kwake ili uweze kubatizwa na uweze kuokolewa. Kwa sababu ya nafasi yangu, naona muda umeisha. Pia nikasema ya kwamba tunakuwa na nafasi. Sisi si wale wachungaji ambao wanafundisha na kisha wanajificha kwenye miti. Ujue wale wachungaji wa leo hii wanafundisha, baada ya kufundisha wanakuambia hakuna maswali. Lakini kanisa la Yesu lazima ikubalishe watu maswali. Unakuja unaketi hapo, unauliza swali yako. Sisi tunakupatia microphone hata penye huko. Kama unaogopa kuja hapa, tutakuletea microphone penye huko. Unauliza swali, na kama unaogopa microphone, unaandika kwa karatasi unatuletea, tunasoma nasi tutajibu. Tunataka watu waweze kuwa huru kabisa. Tunapotoka hapa tusitoke ukinung'unika, uwe free kabisa. Ni masaa maswali, tukuweka picha ya sinema.